بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 10 mwezi wa Safar mwaka 1441، katika darsa kitabu Jawami' al-Akhbar لفضيلة الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث 64، حديث 64. قال رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. رواه البخاري. قال: الإنزال هنا بمعنى التقدير. حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: ما أنزل الله داء, hakadiri Allah subhanahu wa ta'ala maradhi au balaa, illa anzala lahu shifaa, ay ilajan yuzilu hadha almarad, isipokuwa huteremsha tiba inaondoa maradhi kama haya. Fakullu umuri alkhalqi muqaddaratun biqadari Allah, mambo yote ya mja au ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala yamekadiriwa kwa qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. وقد يسر الله سبحانه وتعالى لعباده فعل الأسباب التي توصلهم إلى دفع المضرات والوصول إلى ما فيه منفعتهم. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia wepesi waja wake katika kufanya asbab zinazowafikisha wao katika kuzuia madhara yasiyopate na kuyafikia yale ambayo yana manufaa na wao. وفي هذا الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما أنزل الله داء، يعني ما أصاب الله أحدا من عباده من بلاء ومرض نفسي أو جسدي إلا أنزل وقدر له شفاء، أي علاجا يزيل هذا المرض. الله سبحانه وتعالى hatamsibu mja wake na kumuonja na mtihani wa maradhi ima ya kinafsi au maradhi katika mwili wake, isipokuwa huteremsha na kukadiria shifa, kadiria tiba inayoondoa maradhi kama yale. Kwa hivyo hakuna maradhi yoyote yaliyoko katika huu ulimwengu isipokuwa kuna dawa yake. Ajua anayejua na asiyejua hajui. Ukisikia kuna maradhi fulani hayana dawa, ni kwa sababu ya upungufu wa ilmu za watu. Na yamepita miaka huko nyuma, palipita maradhi ambayo wakati huo watu walisema kuwa hayana dawa, lakini baadaye watu waliposonga mbele katika matibabu na tiba, mwisho maradhi kama yale yakapata dawa. Na kuna baadhi ya maradhi sehemu nyingine dawa ipo, sehemu nyingine hawajui dawa yake. Kama kwa mfano maradhi ya malaria, afana Allah wa iyyakum, sisi tunaita malaria. Maradhi haya yakikupata katika nchi za Kiarabu utapata taabu sana. Si ajabu ikawa ni sababu ya haraka ya kukumaliza, sababu hawayajui maradhi haya, hakuna kwao maradhi kama haya. Kwa hivyo yakikupata maradhi kama haya katika nchi ambayo hakuna maradhi kama hayo, hawajui dawa yake, sababu ya upungufu wa ujuzi wa maradhi kama hayo. Wakati ukishikwa na maradhi hayo hayo katika nchi za huku kwetu kwa mfano, wajua kuna namna gani watayatibu, utapewa madawa, mwisho wa kwisha yale maradhi kwa uwezo wa Allah yataondoka. Kwa hiyo hakuna maradhi isipokuwa Allah amejaalia na kukadiria shifa, dawa inaondoa maponyo, inaondoa yale maradhi. Wajua wanaojua na wasiojua hawajui. في هذا الحديث الإرشاد إلى تعلم طب الأبدان والأخذ بأسباب التداوي. Katika hii hadithi kuna mwongozo kwa Waislamu kujifunza ilmu ya tiba, udaktari, kutibu miili ya wanadamu, na kadhalika kuchukulia sababu ya kutafuta tiba. Uislamu haujamkataza Muislamu kutafuta dawa kutumia, maadamu ile dawa au njia ya kujitibu haijakhalifu sheria. Na kipi kitakujulisha kuwa maradhi fulani dawa yake ni fulani? Lazima utafute ilmu, ilmu ya tiba ndio itakayokupelekea wewe kufahamu kuwa haya maradhi dawa yake ni kitu gani. Kwa Uislamu huhimiza jambo hili. وفيه بيان رحمة الله بعباده وأنه كما أنزل الداء أنزل له الدواء. كذلك hapa katika hadithi hii tubainishiwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, kwa hakukadiria maradhi isipokuwa amekadiria pia tiba yake. Kwa kila maradhi Allah ameyakadiria tiba yake. Watu kusema kuwa maradhi fulani hayana tiba ni kwa sababu ya upungufu wa ilmu tulionayo, lakini yanao tiba. Ni ipi? Allahu aalam, watu hawajajua labda.
Hata maradhi mnaosikia sasa maradhi fulani hayana dawa, unaweza kufikia wakati watu wakiwa wameendelea katika elimu ya matibabu, ikawa kumbe ni tembe moja tu mtu akipewa khalas ile maradhi yaondoka, na pengine yaliua watu wengi sana, pengine wengi sana wamekufa na maradhi kama hayo, lakini ikaja ikapatikana kumbe dawa ni kitu fulani. Wallahu almusta'an. طيب. قال رحمه الله تعالى: الحديث 65 عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرؤيا الصالحة من الله، والحلم من الشيطان، فإذا رأى أحدكم ما يحب فلا يحدث به إلا من يحبه، وإذا رأى ما يكره فليتعوذ بالله من شرها ومن شر الشيطان، وليتفل ثلاثا، ولا يحدث بها أحدا، فإنها لن تضره. متفق عليه. Hadithi hii ina tukio ambalo lilimpata sahaba Abu Qatada radhiyallahu anhu wa ardhah, na yeye mwenyewe akaeleza annahu kana yara ru'ya fatakunu sababan fi maradhihi. Asema laqad kuntu ara ru'ya fatumriduni, namna ile ndoto inavyotishia ilikuwa mpaka ikimfanya akiwa mgonjwa, pato na maradhi. Qala hatta sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, mpaka nikamsikia Mtume sallallahu akisema, kisha akataja hii hadithi. Kwa hiyo aliendelea kuwa katika hali nzito kama hiyo hatta sami'a irshad an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila anna man ra'a ru'ya hasana mimma yuhibbu, mpaka akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja kuwa mtu anapoona ndoto nzuri katika ile anayoipenda ajue kuwa ar-ru'ya saliha min Allah, ndoto nzuri yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni bishara kwa mu'min. Walhulumu min ash-shaytan, na ndoto ambazo sio nzuri zatokamana na shaytan. Fa idha raa ahadukum ma yuhibbu, basi anapoona mmoja wenu katika ndoto yake kile anachokipenda, Mtume sallam akampa mwongozo, fala yuhaddith bihi illa man yuhibbu, lianna alhabiba in arafa khairan qalahu wa in jahila au shakka sakata. Usimwambie ndoto nzuri isipokuwa yule unayempenda, kwa sababu yule anayekupenda na wewe unayempenda, ikiwa yueijua ile ndoto tafsiri yake nzuri atakwambia, na ikiwa haijui au anashaka atanyamaza. Ama kama mtu hakupendi aweza kufasiria kwa maana ambayo sio yake. Wa idha raa ma yakrahu falyata'awadh billahi min sharriha wa min sharri shaytan. Idha raa ma yakrahu Faqad amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yata'awadha billahi min sharri hadhihi ar-ru'ya. Mtume sallam amempa mwongozo na kumwamrisha atake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ndoto kama hii. Wa min sharri shaytan, kadhalika kutokamana na shari ya shaytan. Li'annahu alladhi yukhayilu fiha, shaytani ndio anayepamba na kutengeza ile ndoto mbovu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waliyatful thalathan, na kuna riwaya an yasarihi, waliyatful thalathan, na apulize kwa mbali mate mara tatu. Kuna riwaya sema an yasarihi. Na hili jambo alifanya istiqdharan lishaitan wa ihtiqaran lahu. So shetani ni mchafu, kwa hivyo atema upande wa kushoto kama kuonyesha ule uchafu wa yule shetani na kumdharau yule shetani. Kama yafalu al-insanu 'inda shay'i al-qadhir yarahu, kama vile mtu akiona kitu kichafu yafanya nini? Yotema mate. Yabidi saa nyingine unaweza kuona kitu kichafu, kuona mate yenyewe yanatoka tu, katema kando. Kwa nini kile kitu kichafu? Shetani zaidi, shetani min babi aula mtu ateme mate kuonyesha kumdharau yule shetani. Kisha akasema Mtume sallam, wala yuhaddith biha ahada, wala asimhadithie yoyote ile ndoto mbaya aliyoiona. So kuna baadhi ya watu kama mimi kuna ndoto mbaya kila siku naiota, baki nayo mwenyewe, haitokudhuru. Usiitafute tafsiri yake, haitokufaa chochote, kuachana nayo ndoto. فإنه إن فعل ما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم فلن تضره هذه الرؤيا المكروهة. سما فإنها لن تضره، كفانيا كما alivyoongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ndoto kama ile haitamdhuru. لأن ما ذكر من التعوذ وغيره سبب للسلامة من ذلك. So zile taawudhat zilizotajwa hapa mbele, waliyataawadh waliyataawadh, ni sababu ya kumhifadhi mja kutokana nini na shari ya ile ndoto. Kwa hivyo haitamdhuru chochote. Nini nafikiri liko wazi inshallah. الحديث السادس والستون، حديث 66. قال رحمه الله عن علي بن الحسين رحمه الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na Ali ibn Hussein akukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. عند الإمام أحمد من حديث الحسين بن علي وليس من حديث ابنه. Imepokewa kwa njia mbili. عند الترمذي وابن ماجه na wengineo wamepokea kwa tariqain, mojawapo ni mausula wal akhar mursal. والإمام أحمد رحمه الله تعالى رجح الإرسال. المهم معنى yake ni صحيح، معنى yake ni صحيح. عن علي بن الحسين رحمه الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. رواه مالك وأحمد ورواه ابن ماجه عن أبي هريرة والترمذي عنهما.
كان النبي صلى الله عليه وسلم يهتم اهتماما بالغا بالأخلاق. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa na ihtimam sana na jambo la akhlaq, bali mpaka kufikia kusema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kwa Mtume sallam alikuwa na inaya kubwa sana katika suala la akhlaq. وكثيرا ما كان يحث على فضائل الأخلاق ويمدحها ويحذر من مساوئ الأخلاق ويذمها. Na mara nyingi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza juu ya kujipamba na tabia njema na akizisifu tabia zile na akitahadharisha kutokamana na tabia mbaya na kuzisimanga. في هذا الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. والمقصود أن من كمال محاسن إسلام المسلم وتمام إيمانه ابتعاده عما لا يخصه ولا يهمه وما لا يفيده من الأقوال والأفعال. Makusudio ya maneno haya ni kuwa katika ukamilifu wa Uislamu wa Muislamu, kutimia kwa imani ya Muislamu ni kujiweka mbali na jambo lolote ambalo halimhusu na jambo lolote ambalo halina faida na yeye katika mazungumzo au vitendo. Wa adamu tadakhulihi fi shu'uni ghairihi, na mtu kutoingilia mambo ya mwenzake haya muhusu. Kuna baadhi ya watu kazi yao kuchungulia tu, kuna lipi afanye taaliki yeye, si taaliki ya kielimu. Wewe hivi na hivi, wewe kanzu yako ulivyovaa ulikuwa unataka kufanya hivi, wewe ulikuwa ule hivi tonge, wewe ulikuwa nini baba. Hii tabia mbovu, si tabia nzuri. Kila kitu unataka uingilie tu, uingilie huyu, muingilie yule, muingilie huyu, tabia mbovu sana. Na tabia mbovu zaidi usome hadithi kama hii kisha ufanye hivyo hivyo, baada ya kuwa ushajua, kisha bado fudhuli. Kuna msemo wa hadharim wasema fudhul الفضول قتل العيوز, يعني الفضول قتل العجوز. وجيم وسما يا حضارم وتمكجيم يا سما الفضول قتل العيوز. Ni methali wanakisa wakieleza katika hii methali wasema kuliuawa nyoka mkubwa hivi katika kijiji. Alipouawa yule nyoka, ikawa watu waangalia yule nyoka mkubwa ameuawa. Kinyanya kikatoka kule kitokako, na yeye pia chataka kuona. Khaluni ana ba'bur bashuf, yeye pia ataka kuangalia bashuf, njoo uangalie. Kumbe nyoka hajafa vizuri. Nyanya akifika nyoka yomuma, alafu akauawa ile nyoka na nyanya akafa. Sema fudhul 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 qatal ayuz, yani fudhul inamfanya nyanya afe. Mambo hayakuhusu wewe, watakia nini? Ikawa ni msemo, jambo ambalo likuhusu achana nalo. Ingawa hii hadithi isieleweke hivi peke yake, yadkhulu aidan fi umumi almaana, si hili peke yake, bali yaingia katika mambo mengi sana, kama alibtiad amma la yani mimma harrama Allah azza wa jalla wama karihahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutofanya yale aliyokuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala na mambo anayochukia Mtume sallam, sababu Kile ambacho Allah amekiharamisha kikuhusu wewe, achana nacho. Na jambo ambalo alichukia Mtume sallama pia alikuhusu, achana nalo. So Mtume sallama alichukia jambo kama hilo. Wakadhalika ma la yuhtaju ilayhi min fudul almubahat min alkalam wal af'al wal ahwal. Kuna mambo ni mubah lakini mtu kuyafanya ni katika fudhuliyat, kama kupita mipaka katika mambo ya mubah. Umeruhusiwa kuzungumza, basi azungumza huyo, anyamazi. Umeruhusiwa kitendo fulani akapita mipaka. Famimma la yaani al-insan laysa mahsuran fi al-umuri ad-dunyawiyya, mambo ambayo hayamhusu mtu haikufungwa hii katika mambo ya kidunia peke yake, la bal inna mimma la ya'nihi aidan ma huwa muta'alliqun bi umurin ukhrawiyya. Kuna mambo yamefungamana na akhira ambayo pia hayakuhusu. Kwa mfano ka haqa'iq al-ghaib wa tafasil al-hikam fi al-khalq wal-amr. Kama kwa mfano tuchukulie mfano tena huu uko wazi, jambo la qadar. Mtu akaanza kuingilia qadar, lakini wajua qadar sasa itakuwa vipi? Al-qadaru sirru Allah, qadar ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min husni islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni, ili jambo likuhusu wewe usiliingilie. Au kama mtu auliza suala mafanya bahth an masail muqaddara wa muftarada lam taqa, aulizia kuhusu masail ambayo mtu afanya, je, ikitokea hivi, haijatokea na pengine hatatokea, kuna mengine hayatatokea. Kama kwa mfano masala yazungumzwa katika fiqh, kwa mfano mtu akibeba mfuko ndani yake una dhurat, yani ametoa upepo pale ndani kisha akaufunga kisha akaubeba, yaweza kuswali nao? Tangu lini jamani mtu achukua mfuko akajaza ndani ninio upepo wake kisha akafunga funga kaanza sisi vituko hivi? Haya mtihani. Haya ni maswali kama haya na mengineo ambayo hayatokei wala pengine labda ni nadra kutokea, wala yani la yutasawwar wuqu'uha, hata huwezi kutasawar mambo kama haya kutokea. Lakini ukamwona mtu alete iftiradhi nyingi. Kama wakati mmoja nakumbuka tuko haji, akaja bwana mmoja, bwana na swali, akamwambia uliza. Kwa mfano mimi nina ndugu yangu sasa tuko haji, na kule nyumbani tumeoa mabibi mapacha wafanana vile vile. Sasa tukirudi hujui, wacha uongo wako, nani amjui mke wake? Hata wakafanana vipi? Kwani wewe mke akujui wewe? Sasa kwa mfano huyu aingie huku, huyu aingie huku, yani mpaka chumba usahau chako nkipi, kwa sababu nkwenda haji tu kurudi kitatu, kirudi ujue unaingia. Yani masail ambayo la yutasawwaru wuqu'uha abadan, hata haingii kwenye taswir kuwa haya mambo kuwa mtu asawirisha kuwa yatatokea. Na watu kama hawa leo wako wengi, mtu auliza maswali la yaaniki ya akhi, la yaaniki. Na maswali kama yako mengi, ndio ukaona mfano al-Allama al-Fawzan hafidhahullah ana majawabu mengine watu wacheka wakisikia. Mmoja amuuliza Sheikh al-Fawzan, malakul maut aitwa nani? Sema katika Qur'an imekuja qul yatawaffakum malakul maut alladhi ukila bikum, lakini fanya hivi, subiri akija muulize. Siku akija kutoa roho yako muulize waitwa nani? Maana uliza maswali mengine yani hayakuhusu wewe. Ama mtu amuuliza, je, Imraatul Azizi aliolewa na Yusuf? Mshamsikia Sheikh Al-Fawzan anasema mimi sikuhudhuria kwenye harusi hiyo, kama nilialikwa ningekwambia, mimi sikukuwepo, sikualikwa. Ana majawabu kama haya, mtu aweza kuona kama Sheikh Al-Fawzan amembandika kweli ile jamaa. Kuna maswali hakuna faida wewe kuuliza, hakuna faida.
Na haya maswali yatupwa. Kuna swali kila wakati latupwa, yani mtu ajibu maswali kama hayo. Kwa mfano uliza mamake Firaun aitwa nani? La ilaha illa Allah. Allahu musta'an. Ngojeni. Aha. Hii hapa. Aya, babake Firaun anaitwa nani? Na maswali mmeulizwa hivi. Sahaba gani muona shetani? Shetani innahu yarakum wa qabilun haythu la tarawnahu. Aya, sahaba gani? Mke wa mtume gani ambaye ni Myahudi? Nabii yupi alisahau kiatu peponi? Jamaa, hili swali lilivyo. Allah musta'an. Alhasil, jamaa na maswali mengine ajabu ajabu hivi. Watu uliza maswali, uliza kitu ambacho kitakufaa. Jambo ambalo halina faida na wewe acha. Nakumbuka kulikuwa na darsa msikiti mmoja kitambo kama 2006 2007, zaidi ya miaka 10, alhamdulillah. Tulikuwa na darsa msikiti fulani hivi. Sasa ikawa kusoma kitabu hiki kitabu cha Sheikh Al-Fauzan Aqida at-Tauhid, nakumbuka tusoma hiki kitabu 2006 2007 huko. Sasa hapa ndani kuna mabhathi ya bid'a mpaka zitajwa maulidi nani huko ndani. Sasa makhurafi walikuwa wakiudhika kweli kwenye msikiti ule, na msikiti ulikuwa makhurafi, lakini sasa hawana budi, darasa zishaanza, hatutumii sisi mic wala tuko kando hivi, ulikuwa hatuna msikiti, basi tusoma. Mwalimu mmoja akamwambia mwanafunzi, ona yule hana jualo yule, na kamwamini, nenda kamuulize nyanyake mtume aitwa nani? Kweli yule mtoto akaja na kilemba chake, sisahau. Ustaz, salamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Naam, mtoto mdogo, wasemaje? Nyanyake mtume aitwaje? Naambia sijui mwanangu, sijui. Sasa mfaidike nini mimi kisheria nimjue nyanyake mtume sana aitwa nani? Sijui mpaka leo, sijui wala hata habari nayo sina. Najua sijui, usione kuna faida yoyote kujua upande wa baba yake Mtume salam na saba yake kule ni muhimu, lakini huku sheria ikukupeleka wewe kujua huku. Basi akaenda akasema, si tumkwambia, tumwambia yule hana ajualo. Sasa maswali ya kimtegesho mtegesho kama haya ambayo hayana faida ndani yake, yote yaingia katika min husni islam almar'i tarkuhu ma la ya'ni. وفي الحديث الحث على الانشغال بما ينفع ويفيد في الدين والدنيا. Katika hadithi hii tuhimizwa kujishughulisha na yale ambayo yatatunufaisha sisi katika dini yetu na dunia yetu, na kuacha yale mambo ambayo hayana faida na sisi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.